Kocha, mmepoteza mchezo dhidi ya Yanga. Mlikuja kushindana kutafuta alama tatu au mlikuja kwenye bonanza kuonesha wachezaji wenu waonekane kwa mashabiki wenu?
Nataka kila mchezaji aweze kuonekana na mashabiki wetu.
Swadakta, umeeleweka kocha.
Kipanya33.
Kumbe mlikuja kwenye maonesho na si kutafuta alama.
Nimecreate ile rotation kwa sababu naangalia energy level ya wachezaji.
Asante mwalimu kwa kufungua hii kodi tuliosoma Cuba, tumekuelewa. Kiongozi hapa, una lipi la kusema kuhusu mechi ya Yanga dhidi ya Singida?
Timu inakwenda kwenye mechi ambayo ni mechi, miongoni mwa mechi ngumu kwenye ligi husika.
Umepigaje hapo?
Alafu ndio siku hiyo anafanya mabadiliko ya kuingiza wachezaji ambao huwa hawapati nafasi mara kwa mara zaidi ya wanne kwenye mechi hiyo. Huyu kocha alikuwa amedhamiria kufungwa au alikuwa nini anakitafuta? Najiuliza kwa kocha wa Singida.
Kingine
Kingine ambacho nilikaa najiuliza, mechi ya Yanga na Ken Gold, Ken Gold ndio wa mwisho kabisa kwenye ligi, ila wachezaji walikuwa wanafunga magoli na wanashangilia. Ila mechi ya jana Mzize kafunga, hata sura ya tabasamu haikuonekana, hakushangilia. Akafunga ule goli la pili mwingine naye hata kufunga. Yani walikuwa wanajua kwamba lazima watafunga au nini kilikuwa kimesababisha mpaka hawana hata morali?
Edo,
Kilichoshtusha cha kwanza, kuwapumzisha wachezaji kama sita ambao huwa wanaanza, imetutia wasiwasi wa uhusiano kati ya Singida na Yanga.
Kihemba,
Mtu anaweza kuambia mbona Singida hajawahi kumfunga Simba? Yes. Lakini unawaona Singida kwenye maandalizi yao kwenda kucheza na Simba inavyokuwa, ikiwemo hata hizo ahadi. Kwani Yanga na Simba si uzito mmoja? Singida waliahidiwa shilingi ngapi? Kwa nini kwa Yanga iwe siri alafu kwa Simba iwe wazi?
Mwamba hapa.
Kitu cha kushangaza sana. Unajua, nilikwambia kuhusiana na kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Na usije ukathubutu kujaribu kudanganya kupitia mpira. Unapodanganya kupitia mpira watu watakuelewa tu. Wewe ni kocha unakwenda kukutana bingwa mtetezi, tuseme leader of the league, kwa sababu watu wanakutana na Yanga, Yanga anaongoza ligi licha ya kwamba tunasema Simba yuko nyuma kwa mchezo mmoja. Sasa kumekwenda kwa pili, lakini wakati wanakutana naye alikuwa anaongoza ligi. Halafu eti uende ukajaribie kikosi chako. Utoe wachezaji wako wa kikosi cha kwanza saba. Halafu kuna wachezaji wengine nafikiri sio kama wamecheza mechi moja au mbili tu, mfano kama nani Juma, Rashid Juma nafikiri unakwenda kumwanzisha kwenye hiyo mechi dhidi ya Yanga. Ni kitu kidogo cha ajabu sana.
Wilson,
Kuna viashiria vya wazi vya upangaji wa matokeo. Mamlaka zipo, TAKUKURU wapo. Tunawaomba katika hali ya kawaida ni haiwezekani, haiwezekani. Jana nilitoa lineup tatu. Sawa. Wakati Black Stars hiyo ni kutaka kuonyesha kikosi bora cha Singida Black Stars ni kipi. Si ndio? Nimetoa lineup ya wakati Singida anacheza na Azam. Nimetoa lineup wakati Singida anacheza na Simba.
Nasir Halfan.
Mimi ni mzalendo wa huu mpira na kwa Singida, kwa kikosi ambacho wanacho, yes, vibaya mno.
Wewe ni mdau mkubwa wa soka.
Mfia timu huyu.
Kwa vinavyotokea kama hivi ambavyo naona havina afya kwenye mpira wetu, vinakuwa vinaniuma, yani vinani pain kweli kweli kutoka kwenye moyo wangu, na hata ninavyoongea mtu anaona kwamba ni kweli issue imenitouch. Kwa kikosi walichokuwa nacho Singida, tulikuwa tunategemea ndio iwe angalau timu ambayo wanazitest hizi timu zetu kubwa ambazo zinaenda hata kwenye michuano ya kimataifa. Wanavyotufanyia hivi, ndo wanazidi kudidimiza mpira wetu.